Mjadala bado unabaki kuwa Kariakoo Derby, Dar es Salaam Derby, miamba wawili wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, mabingwa watetezi Simba pamoja na Young Africans ambao kwa kiasi kikubwa hawa ni watani wa jadi. Sasa kamati ya waamuzi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweka wazi sababu za kurudia majina ya waamuzi waliopangwa kuchezesha mchezo wa Kariakoo Derby uliopigwa juzi Jumapili kwenye uwanja juzi Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kumradhi, jijini Dar es Salaam. Orodha hiyo ambayo pia iliweka wazi bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB ilionyesha kuwa waamuzi waliochezesha mchezo huo ni wale wale ambao hapo awali walipangwa kuchezesha mchezo wa Mei 8 mwaka huu kabla ya mchezo huo kuahirishwa. Akizungumzia kutokuwepo kwa mabadiliko hayo, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Tanzania Soudia Abdi Mohamed amesema kama kamati tuliyonayo haikuwa na haja ya kubadilisha waamuzi ambao walipangwa kuchezesha mchezo huo uliopangwa kuchezeshwa Mei 8 mwaka huu kabla ya kuahirishwa kutokana na sababu zilizokuwa zimejitokeza. Hii ni kwa sababu tayari maandalizi ya mchezo huo yalikuwa tayari yameshafanyika na kukamilika. Tuliamini kuwa waamuzi waliokuwa wamepangwa walikuwa katika nafasi nzuri sana ya kutimiza majukumu yao kwenye mchezo huo wa Jumamosi. Orodha kamili ya maofisa waliosimamia mchezo namba 208 wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara Simba dhidi ya Young Africans juzi Julai 3, 2021 ni kama ifuatavyo. Kamisa wa mchezo huo alikuwa ni Hosea Lugano kutokea Lindi. Mwamuzi wa kati alikuwa ni Emmanuel Mwandembwa kutokea Arusha. Mwamuzi msaidizi namba 1 alikuwa ni Frank Komba kutokea Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi namba 2 Hamdan Saidi kutokea Mtwara. Mwamuzi wa akiba alikuwa Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam. Mtathmini wa mwamuzi alikuwa ni Saud Abdi kutokea Arusha. Afisa mhusika alikuwa ni Jacqueline Kamwamu kutoka Dar es Salaam. Hao ndo waliohusika kwenye kuhukumu na kuzisimamia sheria 17 za soka, na pasina shaka yoyote zilikwenda kama ilivyokuwa ikitarajiwa licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa ambazo zilijitokeza kwenye mchezo huo, na kwa kiasi kikubwa pia aliweza kuzikabili, baadhi ya zingine pia bado zikiendelea kuzungumzwa, lakini pambano lilifanikiwa kumalizika licha ya changamoto hizo, na mwisho wa siku pia unaweza ukasema Young Africans ndio ambao kwa kiasi kikubwa waliibuka na ushindi na ambao wanaweza kuendelea kuzungumza mpaka hivi sasa katika mitaa tofauti tofauti. Walichokikataa Yanga ni Simba kutangaza ubingwa mbele yao, lakini ubingwa Simba kuchukua bado uko mikononi mwao. Ni jambo ambalo pia wewe unaweza ukanijuza moja kwa moja. Nafikiri Yanga anaweza kugangamana na kumzuia Simba kuchukua ubingwa ambaye bado Simba anayo michezo minne mkononi, huku pia Yanga akiwa na michezo ipatayo miwili, Ihefu pamoja na Dodoma Jiji, moja Dar es Salaam, mwingine Dodoma, na hivyo Simba mchezo unaofuata dhidi ya Kino Boys. Nani kuibuka na ubingwa VPL? Lakini pia hao miamba wanakutana pale Lake Tanganyika Kigoma katika fainali za Azam Sports Federation Cup, na hivyo pia tukiwa na mtazamo mwingine, ni mchezo mwingine tena ambao utakuwa na dakika 90 zingine za aina yake, aina tofauti, kiwanja tofauti na approach tofauti. Hivyo makocha watakuwa tena wanaingia kuweza kupimana nguvu. Nani kuibuka na ushindi? Je, Nabi kumshinda Gomez ama Gomez kumjibu Nabi? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Niandikie maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ya vile ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Niambie unapatikana wapi wakati huu ukiwa unatufuatilia moja kwa moja, na usikivu kwako ukoje, unatupata pataje hapo ulipo? Naitwa Kevin Novat, karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai.